Okay, hello, habari. Kwa majina naitwa Mr. Juma Zuberi, ni mtaalamu wa masuala ya kiafya na natumai unaendelea kunifuatilia kwenye script zangu vizuri kabisa. Sasa huu ni mwendelezo wa changamoto yetu ya UTI na hapa nahitaji tutazamie changamoto ya impact ama madhara ya UTI, lakini katika jinsia zote mbili, katika upande wa wanawake na upande wa wanaume. Lakini nitaanza madhara katika upande wa wanawake. Madhara ya kwanza, mwanamke yoyote mwenye UTI, basi UTI inapokuwa chronic, tunasema inapokomaa, huwa ina formulate, inakwenda kuzalisha na kumpatia kuwa na fangasi za ukeni. Lakini pia madhara ya pili, anapokuwa na fangasi tayari kwa namna moja ama nyingine zinamfanya aweze kwenda kuwa na ile hali ya kuwa na dry vaginal situation, anapata hali ya ukavu ukeni. Lakini madhara mengine, anapokuwa tayari huyu ni mtu mwenye UTI kwa namna moja ama nyingine, anapata changamoto ya hormone imbalance, tayari anakuwa na changamoto ya mvurugiko wa homoni. Lakini pointi nyingine, anapokuwa na changamoto hii ya UTI ambayo imekuwa chronic na ikakomaa, tayari mtu huyu lazima awe na hedhi zisizokuwa katika mpangilio. Lakini pia mtu huyu UTI inapokwenda na kuwa chronic, inapokomaa, inakwenda kuformulate, inakwenda kumzalishia yeye kupata kitu kinachoitwa women infertility, kwa ina maana kwamba ni gumba au tasa. So twende tukaone sasa madhara yapi ambayo mwanaume anayapata akiwa na UTI ambayo imekuwa chronic na ikakomaa. Madhara ya kwanza, UTI inapokuwa chronic na ikakomaa kwa mwanaume, basi ina uwezo wa kumzalishia yeye au kumsababishia yeye kupata tezi dume. Hizi ni mada ambazo nitakuandalia baadaye na tutazizungumza vizuri zaidi, lakini madhara mengine ambayo anayapata mwanaume UTI inapokuwa chronic, basi anakuwa na low sexual performance drive, anakuwa na upungufu wa nguvu za kiume. So tayari mwanaume ukishaanza kujishtukia sasa hivi huwezi kuperform tendo vizuri, uume unasinyana kulegea, tayari utakuwa una sign na symptoms na tayari utakuwa una impact kubwa ya wewe kuwa ni muhanga au mwathiriwa wa UTI. Asante sana, endelea kunifuatilia.